Nisamehe sana kwa kuchelewa. Witness.
Stop! Naomba usinisogelee.
Ah, please.
Yaani mimi nikajua nitakutana na mtu wa maana, kumbe ni wewe.
Witness. Nilikosa nafasi ya kujielezea mwanzo, basi nisikilize kwa sasa. Please.
Robi,
Baby, come on.
niache. Hivi una akili kweli wewe Robi wewe? Nilifikiri wewe ni mtu wa maana ambaye unajali kuhusu mimi. Unaniletea mtu kama huyu? Kweli?
Witness.
Kumbe na wewe unapenda mimi ninavyoumia, si ndio?
No, no, no. No witness.
Kwa nini? Yaani kwa nini labda?
Of course mimi nilikuwa sitambui chochote kinachoendelea kati yenu. Sijui umenielewa. Au nakuomba.
Yaani laiti ningekuwa najua, sisi nisingekuwepo hapa, napoteza muda wangu bure kukutana na huyu.
No, Witness, no. Huwezi kujua kwa nini Mungu ametukutanisha tena. Na ulikataa kunisikiliza kwa kipindi kile, basi naomba unisikilize leo nijielezee, basi unielewe. Mimi nakupenda Witness.
Utaongea nini wewe nikuelewe? Utaongea nini?
Nakupenda.
Sasa sikia Robi, nikwambie. Mimi naomba niondoke. Niwaache.
Hapana, hapana, hapana. Wait.
Mapenzi gani haya yananumiza kichwa kila ninapopita mi nilitengeneza kwenye kichwa.
Robi, tafadhali naomba niruhusu niondoke. Mimi siwezi kuwa na mwanaume kama huyu ambaye hajali maumivu kuhusu mimi. Nawezaje yani?
Witi, sikiza nikwambie. Mimi nimewaita hapa kwa ajili ya suluhu. Sijawaita hapa kwa ajili ya malumbano. Sijui unanielewa. Hivi Witi, unaweza ukaniambia ni kwa kiasi gani SureJ amekukosea kiasi cha kumchukia kiasi hicho? Eh?
SureJ ni msaliti, hanipendi, ananichiti. Nawezaje kuwa na mwanaume kama huyu?
Mimi sikusaliti na wala sikuchiti. Lakini pia hata wewe mbona unikoseaga sana tu. Usibakie tu kunilaumu mimi. Kwani wewe ni mara ngapi unanikosea?
Oh, kumbe mimi nikikukosea unanichiti. Si ndo maana yake? Robi, tafadhali naomba niondoke.
Sikiliza Witi. Haipaswi kulumbana. Hili jambo linaweza kuongeleka. Sijui unanielewa Witi. Mimi nahitaji kufahamu zaidi. Unaweza ukaniambia chanzo ni nini ya haya matatizo yote?
SureJ ni mwanaume ambaye nilimpenda. Nilimuonyesha kila aina ya upendo kwangu. Nilifanya kila anachotaka. Sijajua ni nini kilichombadilisha hapa kati.
Ni kweli. Hata mimi Witness ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Na bado mpaka sasa bado naendelea kumpenda. Ila haya mabadiliko yote yeye ndio kayasababisha, ili hali bado yeye hajui kama yeye ni sababu.
Kind of love, kind of love, kind of love, kind of love.
Kwani? Jamani.
Witi, nipo.
Upo? Siamini.
Wewe ni mjini hapa hapa au mbona umepotea?
Sasa nitaenda wapi ndugu yangu?
Aisee, umenawiri.
Wewe kweli?
Umependeza kabisa yani.
Vipi lakini?
Ah, mimi nashukuru Mungu nipo. Wewe vipi maendeleo?
Poa, unaelekea wapi huko?
Ah, natoka mishimishi ndo naenda nyumbani sasa hivi.
Au sio?
Eh.
Bwana yule shemeji yako.
Ah.
Eh.
Namuona.
Eh, ndio yule.
Ah, yupo poa kabisa.
Ah bwana, ngoja mimi niende basi.
Ah, poa, hamna noma.
Ah, tutaonana.
Ah, poa.
Twende.
Yule ni nani?
Yule mimi ni rafiki yangu.
Rafiki yako ndio vile?
Sasa kwani baby kuna ubaya hapo?
Inawezekana wewe hauoni ubaya, lakini kwa hiki ulichokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu mimi ni mume wako. Huwezi kunionyesha picha ya aina ile pale mbele ya macho yangu. Alafu usijisahau, ukisharuhusu kuingia kwenye ndoa, maana yake umechukua uhuru wako na kumkabidhi mtu mwingine. Maana yake wewe umechukua uhuru wako umenikabidhi mimi mume wako, na mimi pia nachukua uhuru wangu na kukabidhi wewe.
Tunakwenda kuishi kama pair na sio vile kama ambavyo tulikuwa tunaishi hicho kipindi cha nyuma, kila mmoja yuko single. Sasa hizi tuko single mama. Sio, unanielewa vizuri? Sijapenda tabia yako. Huwezi kutoka na kwenda kwa rafiki yako na kumbusu mbele ya mume wako. Hiyo ni ishara ya kumshawishi aingie katika hisia za mapenzi. Siku zote hakuna urafiki baina ya mwanamke na mwanaume usiohusisha mapenzi. Sio mjinga.
Mapenzi gani haya yananumiza kichwa kila ninapopita mi nilitengeneza kwenye kichwa changu kama future, siamini leo ameshaondoka, amenitosa mwenzake, moyo wangu leo unateseka kila nikitafuta.
Karibu sana rafiki yangu, hapa ndo nyumbani. Jisikie uhuru kabisa, kuwa na amani. Huyu hapa ndo mume wangu bwana.
Yeah. Karibu sana. Na Aisha, nipe taarifa zako kwamba wewe ni classmate wake. Kwa hiyo nashukuru kwamba leo umepajua nyumbani, so nikukaribishe sana, kuwa huru.
Nafurahi kusikia hivyo. Pia nafurahi kwa kupajua nyumbani anapoishi classmate wangu. Hivyo basi kwa kuwa nishapajua hapa, kutakuwa hamna shida, nitakuwa namtembelea mara kwa mara.
Haina shida.
Karibu sana.
Unakaribishwa, ila usije usiku.
Bwana, kwani kuna ubaya?
Okay, nakutania bwana, nakutania. Usijali.
Anapenda utani huyu mzoe.
Hata usiku naweza nikaja.
Rafiki yako na matani sana.
Mzoe ndo alivyo.
Okay? Sawa.
Baby, baby. Usitaki kuniambia kuwa umekasirika. Hivi kati ya mimi na wewe nani anayetakiwa akasirike? Yaani nimemleta mgeni wangu, uzuri nimekutambulisha, unamjua kabisa. Afu ndo nini ulichomfanyia? Yaani mgeni wangu kaondoka bila hata kula, wakati nilimwahidi kuwa nitampikia chakula kizuri. Unaichukuliaje hiyo? Sikuleta mgeni wako alafu mimi niondoke.
Una akili wewe? Rafiki yako, best friend. Bila hata aibu unamlisha mdomo kwa mdomo mbele ya mume wako. Unakosa nidhamu, sio? Hivi mimi nachukuliaje wewe? Vile ndivyo ulivyofundishwa. Vile ndivyo ulivyofundwa kwa mama yako. Unachukulia poa eh? Kwa sababu kila unachokifanya mimi nakuangalia na sikufanyi chochote. Sasa imefika wakati unanishika makende, unamlisha mwanaume mwingine mbele ya macho yangu. Mimi sio mwenda wazimu. Ukishindwa kuishi katika misingi ninayoweka mimi hapa ndani, utachukua kila kilicho chako hapa ndani na utakwenda kwa mamako ili ukaendelee kulishana nao ndugu zako, marafiki zako, sio akina nani zako, mdomo kwa mdomo bila kujali. Upo kwa mume wako, mshezwe, panda kitandani. Pita hapa, panda kitandani. Na kiburi. Panda kitandani. Moja, panda kitandani. Mbili, panda kitandani.
Ah, basi.
Mapenzi gani haya yananumiza kichwa kila ninapopita mi Nilitengeneza kwenye kichwa changu kama future, siamini leo ameshaondoka, amenitosa mwenzake, moyo wangu leo unateseka, kila nikitafuta pale napolala usingizi siupate, nasononeka. Haya mapenzi gani mwanzo siamini, sa kwa nini umeondoka? Aya,
Hivi wewe, kwa nini tangia kuja nipigie? Wakati toka jana nilikwambia kwamba leo nataka tuonane na mazungumzo na wewe. Wewe ukoje?
Sasa ukinipigia simu niulize basi nimekutwa na nini eh? Ndio maana sijatokea. Sasa unaanza tu unapiga simu unalaumu kweli?
Kwa hiyo wewe yani kwako unanifokea au unasemaje? Mbona kama unanifundisha jinsi ya kuongea na mtu yani? Aje yani.
Hapana, sio kama unanifokea au vipi, hapana, ila naangalia namna tu ya jinsi siku nyingine kujielezea.
Sikia nikwambie, tena sikia ni kwa makini yani. Njoo nyumbani haraka. Na maongezi na fanya haraka. Na usipokuja, yani usipowahi kufika hapa nilipo, futa namba yangu. Usinitafute kabisa, mimi sitaki ujinga. Fanya hivyo. Yaani ukichelewa, nishakwambia ukichelewa nafanya maamuzi.
Basi sawa, nimekuelewa. Nakuja.
umeshapata mwingine, yani sawa sawa tu, ungeniambia mapema ningejifunza kumalizia heshima na ustaarabu nilionao, moyo ningeutema. Ona
Kwanza mbona umechelewa?
Si nimechelewa, si tumetoka kuongea na simu sasa hivi tu mpenzi wangu. Mbona nimewahi?
Kwanza sitaki mambo mengi. Iko hivi? Wewe si unanipenda mimi?
Ndio. Yaani
Si utoe sauti mtoto wa kiume nini? Toa sauti.
kwa sababu naona unauliza swali ambalo najua majibu yake, ndio maana nikawa nacheka. Of course nakupenda.
Sasa kama unanipenda, unatakiwa ukubaliane na ninachokuambia mimi na ninachokitaka mimi, sio unachokitaka wewe, sio tumeelewana? Cha kwanza, mwanamke anahitaji matunzo. Tena mwanamke mzuri kama mimi. Sasa tukija hapo kwenye swala la matunzo, kuna nguo nimeiona uko mtandaoni inauzwa 45,000. Pia kuna viatu vinauzwa 12,000 na vihitaji. Bila kusahau abaya, mwanamke abaya. Tumeelewana? Kwa iitwapo kesho asubuhi mapema nazitaka.
Unasema vitu vyote ni 12,000?
Wewe nguo 45,000, viatu 12,000, alafu kuna abaya. Bei ya abaya unaijua, 50,000, laki, vitu kama hivyo. Nini utaki au kama huwezi nenda.
Hapana, sio kama siwezi.
Sasa ile inakujaje?
Nimekuelewa sasa. Yaani kwa kweli mimi kipi nishindwe eh? Si unajua tena tembo ashindwi na mkonga wake. Au pendeza mvana kipindi.
Wewe unajua kipindi nimenunua shilingi ngapi hichi? 30,000 hichi.
30,000 ndio maana kukaa vizuri kwa kupendeza. Kwa hata nikishika
Alafu wewe mtu bwana. Wewe vipi? Wewe unanishikaje? Yaani hujaleta chochote mpaka sasa hivi nimekuambia kesho watee vitu hapa, alafu unaanza kunishika. Uona kigani kunishika? Amtoka bana, hem nenda. Wewe vipi?
Lakini Tara, si unajua mwenzio mimi kipenzi chako Maki. Huwaga nikikuona breki hazikabi.
Azikabi, azitakaba wewe nenda katafuta hela bwana. Azikabi, azikabi. Azikabi kwa hiyo. Kesho mapema navitaka. Asa ule wako ifike kesho asubuhi na usije navyo. Haki ya Mungu tunaachana kesho leo.
Nataka vizuri afu kugharamia mjui.
Babe.
Niache. Hivi kwa kitendo ulichokifanya mchana, afu mimi saizi tena nikuachie mwili wangu ucheze. Naomba uniache tena usinisumbue.
Sasa babe, mambo ya mchana si yashaisha? Alafu unategemea kwamba ukosee, mimi nibaki na kuangalia tu nisikukanye kweli?
Sasa mimi nimekosea wapi? Mimi sijakosea. Yaani huo ni ukoloni wako na wivu wako wa kijinga.
Mke wangu.
Niache.
Sogea huko. Rudi nyuma. Msogea nyuma basi. Kama kupe. Ehe. Nakusikiza, mzigo wangu uko wapi?
Tala, ukweli nimejitahidi sana kupambania jambo lako. Kiukweli nimepambana sana. Uliniambia unataka nguo na viatu, si ndio? Lakini huwezi amini, nimepambana nimekosa.
Kwa hiyo ukajining'iniza kutoka huko hadi hapa. Ukasema subiri nipeleke haya maneno. Kwa hiyo unahisi maneno yako mimi yatanisaidia nini? Kwa hiyo kama umekosa ndio umekuja kunitilia huruma mimi hapa. Nikusaidieje?
Si kwamba nimekuja kutia huruma, ila nimekuja kukupa taarifa mpenzi wangu. Na si kwamba nimekosa, ni kwamba sitakupatia tena. Hapana. Ila nitakupatia, lakini sio leo, maana umenishtukiza.
Unakumbuka jana nilikwambia nini? Nilikwambia kwamba ukikosa naomba fanyeje? Usije na usinijue. Tusitafutane. Sasa imekuwaje?
Si kwamba nimekosa, ni kwamba sikupatii tena. Hapana, nitakupatia. Maana nimepambana sana, eh? Tala, ukweli nimeenda mpaka kuzungumza na bosi wangu. Eh? Aniazime japo kiasi cha pesa ili anikate nitakapopokea mshahara. Lakini imeshindikana. Ameniambia mpaka siku ya mshahara ifike ndo anipatie. Basi naomba nielewe basi mama yangu.
Sikia nikwambie kilie. Baba, kama mapenzi huyawezi. Fanya tu unaenda hivi. Yaani fanya kama unaenda enda hivi. Usiende sana wewe nenda yani. Alafu kaa ukijua mimi nilikuwa nataka tu nikustiri. Nilikuwa nataka nikustiri kwa sababu hela huna, muonekano huna kuwa na mimi. Alafu bado sikia nikwambie kitu, naomba tu uondoke. Ondoka.
Tala, usinifanyie hivyo.
Ondoka.
Na usinifanyie hivyo tafadhali.
Si umekosa mzigo wangu?
Tala, sasa usinifanyie hivyo, mbona unafika mbali sasa? Hivi ukitazama kwenye mboni zangu kuna kitu ambacho unaona naogopa?
Yaani ninachokiona kwenye macho yako ni ile kwamba mtu mzima mwanaume hovyo unasema macho yangu hana hela, hana hela, hana hela, yaani hela huna. Yaani upo upo tu. Alafu unataka wanawake. Wa nini? Yaani mwenyewe hujiwezi yani. Wewe sio vitu vyangu. Si umeelewa? Yaani sio vitu vyangu kabisa. Mimi lengo langu kubwa ni kustiri wewe, lakini baba hustiriki. Sasa ni wakati gani mwanaume kama huyo? Hebu ondoka bwana.
Tala, sasa ni afadhali hata ungeniongopea basi, eh? Lakini kwa nini unaniambia kabisa kwamba sikupendi, sio vitu vyangu? Afadhali hata ungeniongopea mamangu, niwe najivunga vunga hata kwa kidogo nilicho nacho.
Ah. Kwa hiyo wewe umeshazoea kuongopewa, unataka nikuongopee? Mimi siwezi kuongopea, nishakwambia sikupendi wewe, sio vitu vyangu. Si umeelewa? Kwa baba naomba uondoke. Kabla sijafanya maamuzi mabaya ya kukupiga mawe. Ondoka baba.
Tala, usinifanyie hivyo tafadhali. Hivi kwa nini unataka uniache getini hapa?
Hata watu wanapopita hapa njiani wanavyoona hii situation mbona wananichukuliaje? Tafadhali naomba nisitiri niongee na wewe hata dakika 5.
Hebu subiri. Kwani sikuache nje ya geti, unataka uingie ndani? Hivi unajisikia unachokiongea? Unajielewa wewe? Eh? Wewe vipi? Shika adabu na adabu kushika, naomba uondoke.
Sawa.
Na ukirudi haki ya Mungu nakupiga na mawe. Muone chefu, hela huna, hudumia hujui. Muone kwanza. Hebu ondoka bwana, muone kwanza. Au nikupiga na kiatu wewe, hebu ondoka. Basi ondoka.
Anavyofanya sio kama eti mie sioni, ananiumiza vibaya vibaya. Kuna muda natamani kwake ni enjoy, natamani kwake ni furahi na mimi hapa kulilia ya mapenzi nishachoka, siwezi mapenzi Kuna muda inafika kusalitana, kuna muda inafika mpaka kuwana, hiyo yote sababu ya mapenzi.
Napenda sana chocolate. Ukiniletea chocolate nitafurahi sana. Unajua nini? Nimekumisi jamani, mpaka nahisi kuchanganyikiwa yani. Kama ningekuwa sijaolewa, ningekwambia unioe. Najisikia amani sana nikiwa na wewe. Kweli mimi nakwambia, ila nimekumisi.
Hongera sana.